Hapana. Mungu akusaidie. Haya. Unajua nilikuwa naona muda unaenda, maana issue ya chakula, maana sehemu nyingine watu tumepanga kula hapa, tukienda nyumbani ni maji na kulala. Maana sasa ndio hivyo. Jamani, mimi nipende tu kumshukuru Mungu kwa sababu kwanza ni Mungu ametusaidia leo. Wajinga tumethaminika. Wajinga tumekumbukwa. Ujinga umepata thamani. Kwa Mungu hata wajinga wana sehemu yao. Mimi ni mshukuru Mungu kwa ajili ya hilo, nishukuru Mungu kwa ajili ya kuweka wazo kwa mtumishi wa Mungu Ommy Dimpoz. Ni mtumishi kwa sababu ana push vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani ya thamani. Biblia inasema kipawa ni kito cha thamani. Kwa mtu yote atakayekigeukia anafanikiwa. Sisi leo tunafanya nini? Tunafanikiwa. Ningependa tuipigie makofi matatu serikali, makofi, acheni mambo ya nini? Makofi matatu serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Twende makofi matatu. Hongera. Imara. Wa ni nini? Hamna mtu anajua. Kwa hiyo binafsi tajiri umecheka. Sawa. Mimi binafsi kutoka ndani ya moyo wangu toka 2017 ndio nilianza rasmi sanaa ya stand up comedy. Mbele ya jukwaa hili ningependa kumshukuru sana Koi. Sisi leo hii tupo hapa tulikuwa tumeperform watu 50 pamoja na comedians na audience. Tulikuwa hatujui kama itakuja kuwa hivi kwamba mabro ameshatangulia, kwa hiyo tukaenda tukagombana na Koi tukapasua Cheka Tu. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu ule ugomvi ndio kuna Daro, kuna wengine tukaenda watu baki. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa kama ni chachu, na namshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu yangu hapa. Hapa kuna watu baki, kuna Cheka Tu, kuna watu ambao hawana platform, hamna ugomvi. Alafu nyie ni wajinga tu, mnagombana nini? Okay, lakini pia categories zipo nyingi, lakini kuna categories nyingine tunatamani next year na miaka mingine ziongezeke. Tunataka kuona the best comedy special of the year. Mdogo wangu Jomasta amefanya comedy special hapa. Kwa sababu ili uwe bora zaidi lazima tukuone wewe umefanya kama a comedy album, si ndio? So dakika 5 wala sio dakika 10. So tutapenda kuona hizo, lakini pia ni chachu pia sisi comedian kuona kwamba fursa ni kubwa, stage ni nyingi, tuwe tuna muda mzuri wa kujiandaa. Stage time is very important. Next year tuwe tuna comedy clubs nyingi, comedians wanajiandaa every time, every time, every time, si ndio? Mungu awabariki sana, ni muda wa kula.
Kwa wakati mmoja. Mimi nasema tumshukuru sana mheshimiwa na jopo lake lote. Tushukuru pia na serikali kwa kusupport sisi makomediani. Au naogopa jamani? Hamisi Changale hajawahi kushika wakati mmoja. Hamisi Changale na nazungumzia bwana mdogo, bwana Mtanga Kiparangondo. Hajawahi kushika yeye. Je, leo Mwenyezi Mungu amemjalia bwana Mtanga amekamata milioni 30 aidha hata milioni 20.
Aje na madokta.
Unaona kazi
Mbona tunafariki wengine, aje na madokta kwa ajili ya kukutuliza, mpewa milioni 30. Ukipewa ghafla unakufa.
Je, utafariki? Okay, basi baada ya kusema hayo, mimi nasema tupongeze jopo zima lililoandaa hii kitu. Mwenyezi Mungu awabariki, awajalie, awape salama salimina, azidishie baraka wa afya, kwa sababu wametuwezesha na sisi kidogo tuonekane binadamu. Tulikuwa tunaonekana comedian, what is this comedian? Comedian nini comedian? Sasa comedian nini comedian? What happened? Nini? Yes, hello?
Mitambo.
Mitambo.
Endelea na hiyo.
Sasa mwanangu umekaa sana Ulaya nini? Unaona? Nini comedian? Comedian kitu gani? Comedy. Kama una stress zako, ukimwona kibwana amekupa hela hela, unacheka, stress zinaishia. Unaona bwana? Lakini leo hii tumethaminiwa makomedi kwamba tuko vizuri, tunajulikana na Tanzania na tunajulikana kumbe na washabiki wetu. Basi tuseme alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ni mkubwa.
Mimi nikuhakikishie kabisa kwamba tasnia ya comedy inaenda kubadilika forever, na nafurahia kwamba uko katika sehemu hii ya history, na tungependa pia kuchukua nafasi hii kuwakumbuka wale makomedian ambao walianzisha, lakini maybe sasa hivi hatuko nao. Mwenyezi Mungu awalaze mahali pema peponi, maanake wako wengi, hatuwezi kuwataja mmoja mmoja. Lakini kwa nyinyi ambao wakongwe wa hii industry, na wengi wenu hapa walikuwa wanawaangalia nyinyi, mmewa inspire sana, na sasa hivi leo hii wamefika hapa, wanafanya vitu vizuri, sanaa imekuwa kubwa.